Wakati mwingine wa Soka Chap Chap, kipindi ambacho kinakupa masuala mbalimbali ama kinazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo yanayojiri kitaifa na hata rubaa za kimataifa. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Binslum Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Naitwa Irene Kilango, lakini hapa studioni niko na Sali Ali Jembe. Tutazungumzia mambo mbalimbali, lakini wiki hii nchi ya Tanzania itakuwa imesimama ikisubiri DERBY ya KARIAKOO, DERBY inayokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Na wakati huu Simba atakuwa nyumbani katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mtanange utakaochezwa saa 11 za jioni kwa majira ya Afrika Mashariki. Msimu uliopita DERBY ya KARIAKOO ilichezwa, lakini Yanga wakati huu akiwa nyumbani, Yanga aliweza kupata ushindi wa sare ya bao 1-1 na mtani wake Simba. Mapema kabisa Yanga alipata ushindi, lakini dakika za jioni Joash Onyango, beki ambaye kwa sasa anapendwa Tanzania nzima, aliweza kurudisha bao la mchezo ukamalizika kwa sare hiyo ya bao 1-1. Hapa siku ya leo nitakuwa na Saleh Ali Jembe ambaye atazungumzia mambo mengi kabisa kuhusiana na DERBY hii. Kumbuka yeye ni mchambuzi mkongwe. Ni takriban mechi mbili tatu safu ya ulinzi ya Yanga imekuwa ikizungumziwa vizuri, nikizungumzia Abdalla Shaibu Ninja, lakini pia Dickson Job ambaye amecheza takriban mechi mbili tatu ameonekana kuwa vyema na muunganiko wao kuonekana kuonyesha matunda. Je, safu ya ulinzi ya Yanga unafikiri inaweza kuwazuia Simba?
Kwanza kimchezo chochote kinaweza kikatokea kwa sababu Yanga inakwenda kukutana na Simba, tunasema KARIAKOO DERBY, mechi ambayo inajitegemea kabisa na ni mechi ambayo hauwezi ukaitabiri kirahisi kwa sababu mambo yanakwenda kubadilika kabisa. Ukizungumzia Shaib Ninja na Dickson Job ni pacha mpya kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa sababu hivi karibuni Job ametokea Mtibwa Sugar kuja kujiunga na Yanga, lakini amemkuta Shaibu alikuwa hana nafasi ya kucheza, lakini baada ya kuondoka kwa Cedric Kaze ambaye pacha yake kama unakumbuka walikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro, lakini alivyoingia Mwambusi akabadilisha, akaanza kumwamini Ninja pamoja na mgeni ambaye ni Dickson Job na wamefanikiwa kufanya vizuri.
Lamine Moro.
Ukiachana mechi ambayo wamefungwa na Azam FC kwenye bao lile unaweza ukasema ilikuwa hamna namna ya kulizuia kutoka kwa Prince Dube, lakini wanaweza kuizuia safu ya Simba ambayo tayari imefunga mabao 58 katika mechi 25, wakati unaiona safu ya ushambulizi ya Yanga ambaye inafuatia ambao wao wenyewe wamefunga mabao 41 katika mechi 27. Kwa hiyo hiki kitakuwa kipimo kwa kina Dickson Job pamoja na Shaib Ninja kuonyesha kwamba kweli wana uwezo wa kuizuia timu ambayo kwa sasa kwenye Premier League ndio ina safu kali zaidi ya ushambulizi, lakini ina washambuliaji wawili tayari wameshafikisha mabao 10 au zaidi. Kuna Meddie Kagere mwenye mabao 11, John Bocco mwenye 10 ambao wanafukuzana na Prince Dube. Wanaweza kuwazuia hawa watu, lakini advantage ya Simba anaweza asifunge Bocco, anaweza asifunge Kagere, anaweza asifunge Prince Mugalu.
Chris.
Lakini bado ajisifunge Chris Mugalu, lakini unaweza ukakuta tena huku kuna Chama, huku kuna Miquissone, huku kuna Morrison. Hawa wote wanakuja na Larry Bwalya wana nafasi ya kufunga. Kwa hiyo bado unaweza ukasema hawa mabeki wawili wakati watakuwa wanahitaji msaada wa kiungo cha ukabaji, watakuwa wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwenye zile flanks zao, kwa maana ya beki wa kulia Kibwana na beki wa kushoto naamini atakuwa Adeyum. Watakuwa wanahitaji msaada mkubwa kwa ajili ya kuimarisha ile safu ya ulinzi. Lakini je, kipa atakayeanza hatujajua chaguo la kocha litakuwa nani, kwa sababu tumemwona Metacha Mnata amerudi, amecheza vizuri mechi dhidi ya Prisons. Sasa watafanya nini wao kuhakikisha wanaungana pamoja kutengeneza solidarity ya ulinzi, kuhakikisha wanawazuia hawa Simba. Simba wanazuilika, wamecheza mechi ngapi Simba bila kufunga? Karibu kila mechi wamefunga. Kila mechi wanaokuta wamefunga, wanaweza kuwa wamefunga kwa idadi chache, inawezekana kwa bao moja. Je, Yanga wataweza kuzuia hivyo na ile tension ya ulinzi? Hapa tunaweza kusema inategemea pia kocha mwenyewe ataipanga vipi timu yake, kocha mwenyewe atatengeneza mfumo wake vipi, lakini hakuna ubishi. Kocha Nabi lazima iheshimu Simba kama timu bora kabisa kwa sasa kwa Tanzania, timu ambayo kwa maana ya uchezaji, possession ya mpira, ufungaji, ulinzi, wao ndio bora zaidi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna kazi ya ziada kuhakikisha wanawazuia Simba, na haitakuwa kwa Ninja na Job peke yake, badala yake safu nzima ya ulinzi, mfumo wa timu na timu kwa ujumla.
Tukibakia hapo hapo katika DERBY hiyo ya KARIAKOO, kocha mkuu wa Yanga hivi sasa ambaye ni Nasreddine Nabi ni mgeni Yanga. Ugeni wake unaweza kuwa ni hasara ama pengine faida.
Yote mawili yanawezekana.
Kivipi?
Ukiangalia kocha mgeni kama atakuwa hajaisoma vizuri sana Simba, inaweza ikawa ni hasara kwa Yanga kwa sababu Simba kama itakuwa kwenye kiwango chake, maana yake itakuwa ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kocha lazima awe ameisoma vizuri sana, na kuisoma maana yake pia ni kuzoea pia hata mazingira ya DERBY yenyewe, kwa sababu ana bahati mbaya anakwenda, hii ni mechi ya tatu, ya kwanza akipoteza, ya pili ameshinda, na zote 1-0 1-0, akapoteza 1-0, akashinda 1-0. Mechi inayokwenda ya tatu tunakwenda kukutana na mechi ya watani wa jadi, na naweza kusema Nabi ana bahati mbaya kwa sababu mechi ya kwanza unakutana na Azam na yenyewe ilikuwa ni DERBY ambayo ni kubwa, wamepoteza. Mechi ya pili wamekwenda kucheza na Prisons ambayo na yenyewe ni mechi ngumu na ni ugenini, FA wameshinda.
Mchezo wa FA.
Sasa wamerudi kwenye ligi kuu na kuja kukutana na Simba, inakuwa ni mechi yao ya pili wanacheza Dar es Salaam, kwa maana kwa record inaonyesha Nabi hajawahi kushinda hata mechi moja Dar es Salaam, kwa sababu mechi ya kwanza alipoteza, kaenda kushinda ugenini Sumbawanga, amerudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ugeni wake pia unaweza ukawa ni disadvantage kwa Yanga, lakini unaweza ukawa ni advantage kwa Yanga kwa sababu ukiangalia kocha mgeni anaweza pia akawa hana hofu sana ya DERBY, akaamua kucheza mpira, akaonyesha heshima zote kwa Simba, lakini akaielekeza timu yake kucheza akiwa hana ile hofu kwa sababu hajaizoea DERBY. Na ukiangalia nafikiri mwezi mmoja miezi miwili, Nabi alikutana na Simba akiwa katika kikosi cha Al-Merrikh na mechi ikaisha kwa sare ya bila kufungana. Ukiangalia ile mechi licha ya kwamba Simba walikuwa ugenini, lakini Merrikh walicheza katika kiwango kizuri sana na walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuishinda Simba. Kwa maana yake unaweza ukasema pia inawezekana Nabi ni mgeni wa Ligi Kuu Tanzania Bara na soka la Tanzania, lakini sio mgeni sana kwenye mpira wa Tanzania kwa maana ya Simba, sababu tayari amesha kucheza nao mechi moja. Anaweza kawa na advantage ya kuiangalia mechi ile, kurudia kuangalia mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Yanga ambayo ilisha kwa sare, huku Yanga wakitawala kipindi cha kwanza, lakini kocha alikuwa ni Cedric Kaze. Amekuja Mwambusi ya kupata nafasi ya kukutana na Simba, Nabi yeye siku chache amekutana na Simba. Kwa hiyo anaweza akatumia mechi zile kuangalia nini ni weakness ya Simba, kwa sababu kwenye mpira unapomjadili mtu kwa maana ya mchezaji au unapoijadili timu kwa maana ya timu nzima, lazima ujadili vitu viwili. Moja ni weakness, kwamba wao upungufu wao uko wapi na tufanye nini kupitia ule upungufu ili tuweze kupata ushindi, lakini strength yao iko wapi, tufanye nini ile strength yao kuhakikisha haitudhuru sisi. Kwa mfano unakutana na Simba, unasema lazima tukae katikati wachezaji wengi, lazima tuzuie penetration passes, lazima tuzuie cross na kuwadhibiti watu wanaopiga vichwa, mfano labda Chris Mugalu au Meddie Kagere au John Bocco. Tuwawekee nini au tuhakikishe nani anawakaba kuhakikisha crosses zitakapokuja kutoka pembeni kwenye zile flanks wasiweze kupiga vichwa na kutuzuru. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufanya, lakini yote mawili inawezekana. Nabi akawa faida au akawa hasara kutokana na ugeni wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naam, Saligembe, ukimwangalia Didier Gomes da Rosa takriban mechi zake zote ameweza kushinda, sio ugenini pia sio nyumbani, lakini pia katika mechi za kimataifa ambazo tangu Simba ingia hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa. Unaona ugeni wake katika mechi hii ya watani wa jadi pengine kwake inaweza kuwa tatizo ama ikamsumbua pengine?
Kwa Simba jinsi ilivyo, naamini kama itamsumbua labda itamsumbua kwa maana imetokea Yanga wakiwa kwenye kiwango bora. Lakini ikitokea Yanga wanacheza chini kwa maana kiwango chao kimeshuka, haiwezi kumsumbua kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye anapenda timu yake icheze. Lakini toka amekuja baada ya kuichukua Simba kutoka kwa Sven, moja ya kitu alichoongeza ni speed. Pressing ya Simba wanapokuwa wanaishambulia timu pinzani imekuwa ni kubwa sana, na Simba wanacheza na flanks zote. Unajua kuna timu moja unaweza ukaikuta iko imara au strength yake ni upande mmoja, mfano ikawa ni kulia tu. Simba akawa anashambulia sana kulia kwa sababu yuko Miquissone, lakini unaiona Simba kushoto akiwa Chama au kushoto akiwa Morrison, bado wanakuwa na hiyo strength. Unawaangalia kulia, kushoto huku chini, kulia kwa maana ya beki yuko Kapombe, ana nafasi ya kupita na kupiga cross. Kushoto yuko Shabalala, ana nafasi ya kupita na kupiga cross. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza timu yenyewe inamuofa kocha kuwa na nafasi ya matumizi, kwa sababu hata hivi karibuni tulifanya interview na kocha wa zamani wa Simba Patrick Aussems, anasema hata yeye angekuwa na Simba ya kipindi hiki, kwanza hata kufundisha kazi ni rahisi sana, kwa sababu wachezaji wote wana uwezo na wanajielewa. Kwa hiyo naamini kwa kocha Gomes hatakuwa na wakati mgumu sana. Badala yake ili wakati apate wakati mgumu kama Yanga watakuwa kwenye kiwango bora zaidi, na hii inategemea sasa, kama tulivyosema, Nabi atakuwa amekiandaa vipi kikosi chake. Lakini kama Nabi atashindwa kuweka ile strength ya Yanga ikapanda, Basi nafikiri itakuwa nafasi nzuri kwa Gomez kutamba. Na bahati nzuri nyingine ya Gomez, ana advantage nzuri kwamba ana kikosi kipana na ana muono mzuri kwenye substitution. Mfano anaweza kaanza na striker mmoja, mfano aanze na Mugalu, lakini baadaye kama timu yake itatangulia anaweza akamtoa striker ule mmoja, akatoa midfield moja afu akaongeza striker mmoja. Simba kipindi cha pili labda wakacheza na double striker, labda akawa amemuingiza na Miquissone upande wa kushoto, hali ambayo itaifanya nafikiri Yanga kuwa na wakati mgumu na watalazimika kulinda muda mwingi. Kwa hiyo kwa Gomez nafikiri ugeni sasa hakuna tena, ingawa niseme kwenye DERBY huwa haitabiriki.
Naam. Huyu ni Saleh Jembe amesema kwamba kwenye DERBY huwa haitabiriki. Kumbuka tu March 8 mwaka jana Bernard Morrison alikuwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini msimu huu yupo ndani ya Simba. Na March 8 Bernard Morrison ndiye mfungaji pekee wa bao lake katika guu la kushoto ambayo akaifanya Yanga ikatamba kweli. Msimu huu Saleh Jembe, Morrison yupo Simba. Je, ana kitu chochote pengine ambacho anaweza kukionyesha na kuwatishia watani wake?
Tayari wameshatishika. Na kwa Yanga ukizungumzia kwa mashabiki, bora wafungwe na mtu yoyote, wasingependa kufungwa na Morrison. Na Morrison naye anatamani kweli kweli kuwafunga Yanga kwa sababu ya ule upinzani ambao ulitokea, ambao kama unakumbuka kipindi kile ulimhusia na Saleh Ali na kadhalika. Lakini Yanga kama hawata paniki, nafikiri uwezo wa kumdhibiti Morrison wanaye, lakini Morrison naye asipo paniki ana uwezo wa kuwadhuru Yanga kama atapata nafasi. Na umeona kwa wadau wengi wamependekeza kwamba Gomez ampe nafasi ya kuingia kipindi cha pili, kwa sababu wanaamini kipindi cha kwanza mara nyingi hajafanya vizuri. Kwa hiyo akiingia kipindi cha pili ameshausoma mchezo, anaweza akafanya vizuri. Lakini Morrison ni mchezaji wa aina gani? Morrison ni mchezaji ambaye ni mmoja wa wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Weakness yake moja tu kwenye kukaba. Lakini timu inapokuwa inashambulia, advantage za Morrison ni nyingi. Uwezo wa kupiga, uwezo wa ku punch space wanasema, kwa sababu Morrison anaweza kuchukua mpira kwa speed akakimbia labda hata mita 10, 15 kwenda kutafuta space nzuri. Mzuri kwenye assist, lakini pia ni mzuri wa muono kwa maana ya kutengeneza nafasi kwa wengine kabla ya kufanya assist. Kwa hiyo advantage yake tu hiyo inakuwa ni shida kwa upande wa Yanga. Lakini unaweza kusema pia DERBY kama ilivyo, hatukumtarajia mechi ile ambayo umesema alifunga, wengi hawakutarajia kama atafunga, lakini akafunga. Lakini haina maana kwamba na mechi hii lazima atafunge. Ingawa amekuwa na mwendo mzuri sana, umeona karibu kila akiingia kila mechi assist anafunga, au kama asipofunga atatoa assist, au asipotoa assist atafunga. Kwa hiyo Morrison kwa sasa yuko katika kiwango kizuri sana. Inategemea sasa Yanga na wenyewe watatulia vipi kumkaba, kwa sababu unavyomjua lazima atatia zile mbwembwe zake kama mwenyewe anavyosema anapenda kuwakera.
Kupanda mpira.
Yeah.
Naam, hizo ni hits za kitaifa. Tutarejea tukupe hits za kimataifa. Naam, tumerejea tena katika hits za kimataifa. Kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola amesema mchezo wake dhidi ya Paris Saint-Germain utakuwa mgumu. Ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza ulichezwa huko Paris, Man City walipata faida ya kushinda ugenini wakifunga bao 2-1 Paris Saint-Germain, wakati ambapo Neymar na Kylian Mbappe walishindwa kuonyesha kiwango bora. Saleh Jembe, ukizungumzia Guardiola alivyosema kwamba mchezo huenda ukawa mgumu, hii ni mind game na je, yuko sahihi?
Inaweza ikawa vyote viwili. Inaweza ikawa ni mind game, lakini pia ni kuhusiana na mchezo utakuwa mgumu, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza wanapoteza mabao kwa 2-1 PSG wakiwa nyumbani. Prince de France pale wanaona Neymar na Mbappe ambao ndio tegemeo la ushambulizi katika kikosi hicho, na ni wachezaji ambao walikuwa wanatabiriwa kugombea Ballon d'Or. Lakini mara nyingi mpaka angalau uende ukachukue kwenye ubingwa wa Ulaya, kwa sababu ilionekana watavuka kigingi cha Manchester City, wameshindwa kuonyesha kiwango ambacho kilitakiwa kuwa bora na kingekuwa msaada kwa kikosi chao. Bila shaka wanakwenda kucheza ugenini na wao pia watataka kuonyesha kile ambacho walikokosea kule kwao. Lakini mpira wa Ulaya sasa hivi umebadilika kabisa. Kwa nini umebadilika? Zamani kila timu ilikuwa inawategemea mashabiki wake kama mchezaji namba 12. Unapocheza kwenye uwanja wa Manchester City, wanajua mashabiki wao watawapa nguvu. Ukienda PSG kwao wanatarajia mashabiki watawapa nguvu, lakini mechi sasa hivi zimebadilika, na ndio maana nikasema Guardiola anasema mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu unapocheza nyumbani na ugenini hakuna tofauti, kwa sababu hakuna anayekushangilia. Kwa hiyo wote mnacheza kwenye uwanja ulio wazi, hakuna tofauti inaonyesha leo sisi tuko nyumbani tuna mashabiki wengi. Na Ulaya jinsi walivyotengeneza timu ya nyumbani inapewa mashabiki asilimia 80 hadi 90. Halafu nyinyi wageni mnanyimwa nafasi, mnapewa idadi ndogo ya mashabiki ili walio nyumbani waweze kupata advantage. Sasa hiyo advantage ya mashabiki imekufa, na hata vyumba vya kubadilishia nguo. Ukienda kwenye uwanja wa Camp Nou, Chumba cha kubadilishia nguo cha Barcelona ni kizuri sana na chumba cha kubadilishia nguo cha timu ngeni kinatengenezwa katika kiwango cha kawaida sana, na ni viwanja vyote vya Ulaya viko hivi. Chumba cha kubadilishia nguo cha timu pinzani hakiwezi kulingana na timu mwenyeji ili kumuonyesha yule mwenyeji yuko nyumbani na kutengeneza ile comfortability. Sasa vitu hivi vinaweza vikawepo, lakini kwa uwanjani kukawa hakuna nafasi hiyo tena ya advantage ya mashabiki. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu mnapocheza huko Ufaransa au huko Manchester England, kunakuwa hakuna tofauti. Ndio anachokizungumzia Guardiola. Lakini kwa the mind game, yes, anataka kuwaonyesha kwamba PSG sisi tunawaogopa, lakini unaweza kukuta maandalizi chini ni makubwa zaidi, na alivyozungumza na wachezaji wake amewaambia sisi hao tunawaweza na tutakwenda kuwamaliza. Lakini ni game ambayo inapaswa kuiangalia kwa sababu uwezo wa PSG kupindua kabati wanao, lakini uwezo wa Manchester City kutumia mifumo ya Pep Guardiola ambaye ni bora katika hii kuhakikisha wanawashinda tena PSG, uwezo pia wanao. Kwa hiyo ni mechi unaweza kusema iko 50-50, labda tutapata nafasi ya kuiangalia na kujua itakuwaje.
Naam, shukran Saleh Jembe, na huo ndio mwisho wa Soka Chapchap kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba wiki hii Mei 8 kuna DERBY ya KARIAKOO. Mtani Simba na Yanga watakutana katika dakika 90 majira saa 11 jioni, mtanange huo utaanza. Nani ambaye atatoka hapo mahali ambapo wanaita kwa Mkapa hatoki mtu, tutaangalia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kumbuka kwamba wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarkets, Binslum Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Naitwa Irene Kilango, kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.